Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na ripoti kutokea hapa makao makuu ya nchi, ambapo katika kuendelea kukuza vipaji mbalimbali ndani ya jiji hili la Dodoma, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ameshawahi kuanzisha mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano yaliyopewa jina la Mavunde Cup. Ni katika hali ya kuendelea kukuza vipaji ndani ya jiji hili la Dodoma. Mgombea wa ubunge jimbo la Mtumba, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kupitia Chama cha Mapinduzi CCM amesema kuwa anatarajia kujenga kituo maalum kwa ajili ya kukuza vipaji ndani ya jimbo la Mtumba. Mheshimiwa Mavunde ameyasema hayo leo Oktoba 3 mwaka 2025 wakati akimpokea aliyewahi kuwa kocha wa Yanga Nasri D Nabi na kufanya naye mazungumzo. Mheshimiwa Mavunde amesema kituo hicho kitakuwa rasmi kwa ajili ya kukuza vipaji ndani ya jimbo la Mtumba. Naye kwa upande wake Nasri D Nabi ambaye alishawahi kuifundisha Da Young African amesema yupo tayari kushirikiana na Mavunde ili kuendeleza kukuza michezo ndani ya jimbo la Mtumba.
Moja kati ya mambo makubwa ambayo tutakwenda kuyafanya katika jimbo letu la Mtumba ni pamoja na kukuza na kuendeleza vipaji vya wanamichezo ndani ya jimbo letu. Tunafikiria ya kwamba liko eneo ambalo tumeliandaa katika kata ya Ipala ambako baadaye tutaanza polepole ujenzi wa kuwa na akademi yetu, tuendelee kuwanoa na kukuza vipaji vya vijana wa jimbo la Mtumba, na tunaamini kupitia akademi itasaidia sana kukuza na kuendeleza vipaji. Leo hii nimetembelewa na rafiki yangu mkubwa Kocha Nabi ambaye aliwahi kuhudumu hapa Tanzania kwenye klabu ya Yanga na baadaye akaenda Kaizer Chiefs. Ni rafiki yangu mkubwa tangu akiwa hapa, aliniona katika harakati zangu na amekuwa pia akifuatilia Mavunde Cup na mara kwa mara amekuwa akinitumia ujumbe kama anatamani kuja kushiriki. Bahati mbaya amekuja wakati ligi ile imeshamalizika, lakini leo alitamani kuja Dodoma kwanza kuniletea jezi ya timu ambayo alikuwa anafundisha ya Kaizer Chiefs, lakini la pili ni kuonyesha utayari wake kwamba tukianza kile kituo chetu cha michezo kwa maana Football Academy, yuko tayari kutoa ushauri, yuko tayari kushirikiana nasi, yuko tayari kutoa utaalamu wake kwa ajili ya kuendeleza vijana wa jimbo la Mtumba. Kipekee kabisa namshukuru sana kocha Nabi, ametoka safari ndefu South Africa kuja Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana. Coach, I thank you so very much for the love that you have shown to me. Traveling from South Africa is not a joke. Coming here down to Dodoma, I really appreciate. I thank you so very much for your presence here. I hope that young people of Mtumba constituency are going to benefit from your expertise, especially in football and other sports management skills. So I thank you so very much for you being here.
Much, my brother Anthony. Honestly, I'm very, very happy for this opportunity, for this visit. Generally, I miss too much Tanzania and the brothers and sisters in Tanzania. I have a small time now. Before I go in my country, in Tunisia, I want every time come in my second country, Tanzania. Every opportunity I have to come, I come directly in Tanzania. Particularly, I am very happy to give me this confidence to give my advising, to give my small expertise in the vision to develop the academy, football academy is a very, very necessary. Before this moment, before 2-3 seasons, I don't stop to talk for the necessity to develop the academy with the scientific methodology, and because the country needed that. We have a big talent in Tanzania, but the talent need the work, and the work, serious work, scientific work, needed this in academy. For that, I love this idea and support this idea and support you particularly because I know you want, it's not, you don't talk for this from now, but you talk with me from before. The country needed the academy for developing the talent and for the high level football Africa. In Tanzania, and now is a time to give too much importance for the academy and the development and talent in academy. Next AFCON is in Tanzania and Kenya, and with a big stadium, for example, here in Dodoma, a big stadium needed a big player, and a big player needed academy. For that, I'm a first person to support this idea and this project, and for that, thank you very much, because it's not only talking now, you go next step is very important, and I'm behind you, behind every idea for to development the football in Tanzania. I will support 200%.